Tunapozungumzia uhuru wa vyombo vya habari tunazungumzia maisha ya watu. Kwa sababu tafasiri halisi ya habari ni kwamba kama hamna habari hamna uhai. Kama huwezi kujua ndugu yako amelalaje, amemkaje, au mwenzako kitandani amelalaje, amemkaje, ni kwamba uhai hamna. Kwa hiyo vyombo vya habari ni uwakilishi tu, kwamba ni mdomo wa watu wasiokuwa na mdomo, au ni sikio la watu wasiosikia, ni wapiga kelele wa watu ambao hawawezi kupiga kelele. Kwa hiyo vyombo vya habari ni wakala au ni mwajiriwa wa wananchi. Kwa hiyo tunapozungumzia uhuru wa vyombo vya habari tunazungumzia uhuru wa wananchi. Kwa hiyo kibana uhuru wa vyombo vya habari kwa tafasiri rahisi ni kwamba unataka kuua wananchi. Kwa hiyo kwa ufupi ulivyoniuliza kwamba tunapozungumzia uhuru wa vyombo vya habari tunazungumzia uhuru wa wananchi wenyewe.
Taswira tumepata.
Uhuru wa wananchi kutafuta na kupata habari zinazohusu maisha yao ya kila siku, uchumi, siasa na maendeleo, uhuru wa kujieleza, wa kujikusanya na kutembea. Na uhuru wa habari kwa ufupi, pamoja na kwamba tunasoma katiba, kwa mfano katiba yetu ya mwaka 77 ibara ya 18 imewekewa sheria, lakini uhuru wa habari ni uhuru wa kuzaliwa. Ni natural justice, isipokuwa umewekwa katiba ili kuongezewa nguvu za kisheria tu basi.
Reginald, siku hii tumekuwa kila mwaka tunaiadhimisha na kuisherehekea na kufanya mijadala mbalimbali, lakini mambo yanaonekana kama bado hayajawa sawasawa hivi. Magazeti yanafungiwa, mfano ni gazeti la Mwananchi lilifungiwa kwa majuma mawili. Unadhani kwamba kwa Tanzania tuko huru kiasi gani?
Ukitazama kwa jicho la wale wanaoangalia wingi wa vyombo vya habari kwamba ndio uhuru, unaweza ukasema tu kirahisi kwamba tuna uhuru. Lakini ukitazama kwa jicho pana la maana aliyoeleza Mwanamsita, kwa maana inayoelezwa kwenye katiba ya uhuru wa kupata habari na maana yake kinyume chake na uhuru wa kupashana habari, unaona kama bado hatuko huru. Vyombo vya habari vinaweza vikawa vingi, lakini visiwe huru, na hivyo vingi vikawa vile vinavyotakiwa sasa kuwashangilia wale wakubwa. Hivyo ndivyo vinavyoweza kuendelea vizuri bila kupata msukasuko. Lakini vile vinavyopasha habari za kweli zisizoingiliwa na zisizokuwa na upande vikaonekana kwamba vinasaliti maslahi ya wakubwa na vikabanwa ili visifikishe taarifa za kweli kwa wananchi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukiangalia miaka yote hii ya nyuma toka uhuru wa vyombo vya habari ulivyoanza kuadhimishwa miaka hii ya 1993 mpaka leo hakuna mabadiliko makubwa.
93.
Mabadiliko tunayoyaona ni ya kuongezeka kwa wingi wa vyombo vya habari, lakini vinavyofungiwa na vinavyominywa kichini chini, vinavyominywa kwa matamko, kwa barua za honyo ni vingi sana, mpaka watu wengine wanaanza kujiuliza, hapa niandike au nisiandike? Nikiandika hii nitaletwa barua au nikiandika hii nitaitwa kujieleza. Kwa hiyo uhuru kwa namna fulani hapa umewekewa mipaka mikubwa sana.
Kubenea, ni kwa kiasi gani tunaposherehekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari, sisi kama wanahabari au vyombo vyenyewe vya habari vina ule uhuru ambao tunasema leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari, na sisi tunapata ile picha pana kama taifa?
Mimi nakubaliana na, nianzie tu hapo malizia Reginald kwamba hapa hapana uhuru wa vyombo vya habari, na hatuwezi kusema tuko huru kufanya kazi za uandishi wa habari wakati vyombo vya habari vinafungiwa, magazeti yanapewa onyo, televisheni zinapewa onyo, redio zinafungiwa, na kimsingi yote haya yanatokana na kuwepo sheria chafu ya magazeti, ile sheria ya magazeti ya mwaka 76 na pamoja na sheria ya utangazaji ambazo zinampa, hii sheria ya magazeti inampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya kuamua chombo kipi kichapishwe na kipi kisichapishwe, kipi kifungwe na kipi kifutwe. Na sheria hii pia sheria ya utangazaji, kuna bodi ile iliyoundwa ambayo imeundwa of course na serikali, na hiyo ndio inayoamua nani awe mchapishaji, mtangazaji, na kitangazo kitu gani na kitu gani wakizuie. Na ukisoma ukiangalia hata uadilifu wa wale waliopo kwenye ile bodi unatiliwa mashaka. Wengi wao sio watu wasafi ambao sasa pengine wanatumia nguvu yao ya kutokuwa wasafi Kufungia vyombo vya habari na pia hata kama wao wenyewe hawakuguswa, lakini kusukumwa na wale ambao wameguswa. Ukiangalia katika kipindi hiki tu cha miaka 10 ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete na miaka 10 ya Rais Benjamin Mkapa, ambao tuseme hiyo ndio imeanzia mwaka 95. 93 tumeanza kuzungumza, 95 Mkapa amekuwa madarakani. Vyombo vya habari vimekuwa vinafanya kazi katika wakati mgumu sana. Waandishi wa habari wamepigwa, waandishi wa habari wameng'olewa meno, wameng'olewa macho, vyombo vya habari vimefungiwa, wengine wamenyang'anywa hadi uraia huko nyuma. Sasa ukiangalia hawa watu wote wamepata misukosuko kutokana na misimamo yao ya kuandika habari za kweli, sahihi, zinazopendwa na watu wengi na zinazokosoa serikali. Kimsingi hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kusimama kwa misingi ambayo tunazungumza ya uhuru wa haki, ule uhuru wa kuzaliwa, ambao wanaweza kusema mwandishi wa habari wa Tanzania au chombo cha habari cha Tanzania kiko huru. Haiwezekani, hakiko huru.
Kumekuwa kuna mikingamo kuhusiana na sheria ya vyombo vya habari, nini kiwemo na nini kisiwemo, mswada uende au usiende bungeni. Kumekuwa kuna vitu vya namna hiyo, lakini mwisho wa siku kuna sheria ambazo zipo, hata kama kuna mswada mzuri utakuja zitaminya bado. Kwa mfano sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 70 na sheria ya magereza na sheria zingine nyingi ambazo zinamtaka mwandishi wa habari asiandike habari yake labda mpaka akabalance, mpaka akapate taarifa, anaona mtu labda akapata ajali kafa, lakini mpaka polisi aseme, lakini vitu kama hivyo. Lakini pia ukiangalia sheria hizi wakati zinatungwa mwaka wa 70, kwa mfano ya usalama wa taifa, hali ilikuwaje na leo hali ikoje? Labda Reginald, kwa namna gani tunaweza kutoka hapa tunaposema bado hatuna uhuru kamili, twende huko kwenye uhuru ambao tunauona kwa wenzetu?
Labda Bwana Lange, ukirudi nyuma kwenye historia, zile sheria nyingi karibu hazikutungwa. Zile zililetwa zile za kikoloni zile zikauishwa tu zikaanza kutumika baada ya nchi kupata uhuru. Kwa hiyo ile misingi ilikuwa imewekwa na wakoloni kudhibiti taarifa zisifike kwa wananchi, ndio hizo hizo hiyo endelea kutumiwa na watawala walioanza wakati huo na mpaka leo zinaendelea kukumbatiwa. Kwa hiyo wadau wa habari walishayaona haya, na ndio kwa miaka mingi tu wamekuwa wakijadiliana kutaka kuleta mswada ambao una sura ya wadau, ambao una maslahi ya wananchi na maslahi ya wadau wa habari. Lakini siku zote serikali imekuwa huo mswada ikiukandamiza na kuzuia usiingie bungeni. Sasa kumbe walivyoenda wakapewa yule mswada, ile miwili, ile mswada wa kupata habari na
Information Act
iko miwili inafanana fanana inakaribiana. Lakini serikali ilivyoichukua ile ikaenda na yenyewe ikaingiza mambo yake, na ndio hii ya juzi ilikuwa inataka kuleta kwa hati ya dharura ili iweze kupita, ili mambo yake yaendelee yale yale ambayo yalikuwa yameondolewa, haya kumpa mamlaka makubwa waziri alikuwa anazungumza Bwana Kubenea hapa, yote yalikuwa yameondolewa na wadau, ili sasa wananchi wapate sheria ambayo ni sawa sawa, ambayo inaendana na mazingira ya kutoa uhuru wa vyombo vya habari. Lakini serikali imerudi huko nyuma ikachomeka yale yale, ikaweka mabodi mengine ambayo yanaendelea kukandamiza vile vile, na ikataka sasa ipite kwa dharura. Bahati nzuri wadau wakashtuka, wakapiga piga kelele, ikaahirisha, ikarudisha nyuma. Sasa sijui hayo majeshi iliyorudisha nyuma yatasaidia, lakini wadau wanaendelea kupambana ili angalau tupate sheria ambayo ina akisi uhuru halisi wa vyombo vya habari.
Mwalimu, unalionaje hili la kuwa na sheria lakini kuna sheria zingine bado ziko zinazunguka katika eneo hilo hilo la habari? Unadhani tunaweza kutoka hapa kwa namna tunavyoenda?
Tunatoka, ni swala la wakati, ni jambo ambalo watu wengi hawawezi kuamini. Uhuru wa kujieleza tunaweza kusema kama ni mchakato. Tunasoma kwenye utawala kwamba watu ndio mawakala wa mabadiliko. People are the change agent. Ndio wanaowaza. Kizazi kinazaliwa kipya kinachowaza kwa haraka sana kuliko. Tunazungumzia serikali yenye mawaziri 60 lakini Watanzania milioni 45, na multiplication yake katika miaka 5 na kuzungumzia Watanzania milioni 52. Baraza linaweza kuwa ni dogo zaidi. Sasa hivi tunazungumzia mchakato wa katiba. Huenda tukawa na baraza dogo zaidi kuliko hii tuliyokuwa nalo la mawaziri 60, tukawa na mawaziri hata 7 11 kama Japan. Kenya ina baraza la mawaziri ni swala la katiba, wanazungumzia mawaziri wasiozidi 25 na wapo 18 na wengine mheshimiwa ameshawafukuza. Kwa hiyo tunaweza kuwa na serikali gandamizi sana ya kuwa inabana watu au inabana vyombo vya habari.
Lakini kwa vile vyombo vya habari is a siphon, is a conduit of the people. Yani ndio limfereji la kutolea maji masafi au machafu yaende yanakokwenda. Serikali haitashindwa, kwa sababu serikali na wananchi ni swala la makubaliano tu. Watu wanaweza wakaamka asubuhi wasema kama hawataki serikali. Kuna mataifa makubwa tu yana serikali legelege, kama tunavyoona kwamba Gaddafi alikaa Libya kwa miaka si mingapi, tangu mwaka 69 watu hawajui maboksi ya kula. Leo yuko wapi? Tumeona vyama vimekaa madarakani vyenye mababu sana kama India miaka 300. Tumeona Mexico vyama vinakaa miaka 70. Watu wanatumbukiza makaratasi kwenye box siku moja kwa sababu wanataka kujieleza, na chama kinakufa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, ni swala la wakati tu. Naweza kutengeneza mswada mzuri au mbaya, wao wakilenga labda chombo fulani cha msita au cha kubenea, lakini watu wapo. People want to know what is going on. Kama hawataangalia hapa, wataangalia kule wenzao wanaofanya kazi. Watanzania karibu milioni labda 20 au 18 leo wamekesha kwenye TV kwa sababu ya kutaka kumwangalia Mayweather. Kwa sababu gani? People want to be entertained. Watu wanataka wabadilishe mawazo. Watu wanataka kuangalia wenzao wananunua wapi. Kwa nini tulime mahindi alafu tuna mahala pa kuyauza wakati jirani watatu wanalala na njaa hawana mahindi? Kwa hiyo utawabana watu leo, lakini kesho hutawabana. Ni kama kufungia tu nani siafu kwenye kibuyu. Ukimfungulia anakuwa amelewa, akipata hewa nje anaanza kutembea na kung'ata tu. Kwa hiyo mimi najua kwamba hili ni swala la wakati, wala sina wasiwasi. Sisi tunazeeka, tutakufa, lakini kwa sababu nimesema tangu mwanzo na ndivyo ilivyo. Freedom of the press is a constitutional right, lakini is a natural justice. Imewekwa kwenye katiba kwa sababu ya kupata nguvu kwamba watu hawa wawe na mahali pa kusemea, kwamba ukiulizwa leo unasema kwamba bana, si nimepewa uhuru. Sasa kama na privacy kwenye nani, kwenye ibara 16 kwenye katiba, kwamba kuna mtu anakuzuia kwamba leo nisifanye yangu mambo yangu binafsi, nikitoka hapa nikaenda nyumbani kwa kubenea, utaniuliza kwa nini kwenda kubenea? Hata kama kafiwa, hata kama ni yani kwa vyovyote unavyotaka utanizuia kutembea. Kuna uhuru wa kujikusanya na mambo mengine kwenye katiba. Kwenye katiba yamewekwa ili yaongezewe nguvu, lakini uhuru ni uhuru asilia. Ndio maana mtu anapozaliwa anaanza kulia. Asipolia tutauliza kwamba mbona huyu mtoto alii. Tutafanya hata utaratibu wa kitabibu ili tuone kwamba mtoto yuko hai, kwa sababu is a natural justice.
Na sisi kama wanahabari tuko pamoja kiasi gani katika kuyadai haya, Reginald? Kwa sababu wakati mwingine sisi wenyewe tumegawanyika kutokana na hiyo mivutano, siasa, huyu anti government, huyu anaambiwa huyu anaiponda tu serikali. Yani hatujawa na kitu kimoja cha kusema kwamba sisi tunasukuma hili liende.
Yeah.
Unadhani tunaweza kufanyaje sisi sasa?
Ili kuliepuka, kwanza liko wazi, lipo mgawanyiko upo kweli kama ulivyosema, lakini namna ya kuliepuka mimi nadhani ni kupitia hizi taasisi zetu za kitaaluma. Tunapokuwa na taasisi za kitaaluma ambazo zinawaza sawasawa, zinawaza kwa mlengo mmoja, tunaweza tukajadiliana tukaona kipi kinatakiwa kiwe sawasawa, kipi kinatakiwa kisiwe sawa, kipi kinatakiwa kifanyike na kipi kinatakiwa kisifanyike. Lakini kwa jinsi tulivyo, kwa maana wengine wamegawanyika, kuna migawanyiko ambayo haiepukiki. Wengine wamegawanyika kwa ajili ya ajira tu, wengine yuko pale kwa sababu anafanyia kazi chombo cha serikali, basi yeye anajiona ni sehemu ya serikali. Mwingine yuko kwenye chombo cha dini na yeye anajiona basi mtu wa dini. Kwa hiyo mwingine yuko kwenye chombo cha binafsi na yeye sasa anafuata sera za mtu binafsi mwenye chombo husika. Kwa hiyo hiyo migawanyiko mingine wakati mwingine haiepukiki, inalazimika tu, lakini kwenye masuala ya msingi ambayo yanazungumzia uhuru, lazima wote tuje pamoja. Tuna vyama vyetu kama Taja, kama AJM, vingine vimekufa na vitakuwa vifufuliwe, kama Misatan naona sasa hivi angalau iko vibrant kidogo. TAMWA siku zote imekuwa na nguvu. Hivyo vyote nikituweka pamoja, naona jukwaa la wahariri na wenyewe sasa hivi wako wameunganisha hata wahariri kutoka vyombo tofauti vya watu tofauti, vyombo vya serikali, sasa hivi wanakaa pamoja, toka zamani walikuwa wakai pamoja. Kwa hiyo hayo mambo mkikaa pamoja mnayajadili, mnafika hatua wote mnaweza mkawa na fikra zinazofanana. Lakini vinginevyo serikali inatumia mgawanyiko huu kufanya mambo yake.